Bali, watu wengi hupendelea kuishi maisha mazuri katika maisha. Kila mtu huwa na mipango yake ambayo anatamani siku moja kuja kuishi maisha ambayo ni mazuri, kuja kupata career nzuri, mtu aje apate kazi nzuri, au mtu aje kuwa na financial security, awe na familia yenye furaha, awe na financial security, awe na mahusiano ambayo yako imara. Kila mtu katika dunia anatamani kufikia mafanikio. Hakuna mtu ambaye anakuwa katika maisha yake akifikiria kwamba yeye siku moja hataki kuishi maisha mazuri. Sasa ushawahi kujiuliza kwa nini most of people, watu wengi wanashindwa kufikia hayo malengo yao? Yaani watu wengi wanashindwa kufikia kile kitu ambacho wanapanga kwenye maisha yao. Yaani anaweza akaweka plans nyingi, cardboard zipo nyingi, kabandika makaratasi huku kaandika kule, lakini bado anashindwa kufikia yale malengo yake. Ni kwa sababu watu wengi wamejitengenezea limit kwenye maisha yao. Sasa hiyo limit inajengeka mara nyingi huwaga inajengeka kuanzia utotoni. Ukiangalia katika research normal psychology ni kwamba mtu akiwa mtoto, ukiwa mtoto unakuwa unaamini kila kitu kinawezekana. Unaweza ukaangalia juu ya nyota ukasema nahisi kama naweza nikazishika zile nyota, labda naweza nikapaa kule juu nikaenda nikafika nikaziangalia nyota. Hiyo ni normal psychology. Yaani ukiwa mtoto unakuwa unaamini kila kitu kinawezekana. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba tunavyoingia kwenye mifumo ya elimu hizi tunazoingizwa, tunapoanza kuishi, kuna kuwa na negative programming ambazo tunawekewa. Yaani kwamba unakuwa unaaminishwa kwamba kipi unaweza, kipi hauwezi na kipi unatakiwa kufanya. Kwa watu wengi tumekuwa hivyo kwamba we should do this, we must do this and we cannot do this. Kwa hiyo negative programming inakuwa kuanzia unapokuwa mtoto. Sasa inapofika stage umeshakuwa mkubwa, kwenye mindset yako unajua kabisa kwamba kitu fulani siwezi kufanya, kitu fulani siwezi kufanya. That's why ndio maana hata kuna baadhi ya muda unaweza ukawa unataka ufanye ufikie sehemu fulani, lakini kwenye mindset yako ile negative programming ambayo umeshaambiwa kwamba huwezi ukafanya kitu fulani. Unaweza ukaweka mpango kwamba nitafanya, lakini mwenyewe nafsi yako inakwambia lakini hapa ni ngumu mimi kufikia. Sasa ile pale mindset ya mtu ndio inafanya iwe vigumu sana kufikia yale malengo ambayo sometime mtu huwaga anaweka kwa sababu ya zile negative programming ambazo tumekuwa nazo kuanzia utotoni. Mtu amekulia katika mazingira ambayo ni ya kimaskini maybe, kwamba hawezi aka afford kuchukua kitu fulani, hawezi aka afford kununua kitu fulani. Kwa hiyo amekuwa katika hiyo mentality kwamba mimi siwezi kufanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo inapofika stage hata akipanga nije kufikia malengo fulani, nije kumiliki vitu fulani, inakuwa ni ngumu kwa sababu alishawekewa limit, alishawekewa boundary kwenye maisha yake kwamba hawezi akavuka level fulani. Sasa kitu gani kifanyike ili uweze kublock, kutoa hizo boundary, kutoa hizo limit ambazo umewekewa kwenye maisha, ambazo umekuwa trained kwenye subconscious mindset yako? Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kufanya brain programming, kwa sababu vyote, yani kila kitu unachofanya, kila kitu unachofikiria, decision from the brain, ambapo ni hizo behavior ambazo tumeziadapt kutoka utotoni, ni hayo vitu ambavyo tumepandikizwa kichwani kutoka utotoni. Sasa how, namna gani unaweza ukavitoa hivyo vitu ni through brain programming. Sasa unawezaje kufanya brain programming? Kufanya brain programming ni long term process, nadhani nitaendelea kueleza kwa sababu niko kwenye intro, yani hapo niko na just give an introduction. Hiyo ni kama utangulizi tu wa hayo mafundisho. Kwa what to do ni kuendelea kufuatilia hapa pamoja nasi.